12 bado dakika 20, na kutoka saa hiyo mimi sijaona daktari hapa, na nimekaa nimechoka, nimemwangojea. Kwa fadhali sisi ndio tunaumia, si mtu mwingine anaumia. Kwa hivyo wadimiwe maneno yao yote ndio watuhudumie.
Hao watu wamesoma na sisi tunawaombea sana, kwa sababu without doctors hatuwezi enda mahali. Serikali inafanya makosa kwa sababu wewe wenyewe wanakula, lakini madaktari wanalala njaa. Hii ni makosa. Alafu tunakuta wagonjwa wengine kama watu wa dialysis. Sasa tujui vile watafanya wakati madaktari wamegoma.
2022 Issue zilikuwa ni ambayo kwamba ilikuwa imeelezwa na tulikuwa tuna court order ambayo kwamba inasema watu wapewe ridhaa zao kwa upande wa basic salary arrears, ambao kwamba tulikuwa kwa upande wa mazungumzo kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Until now hakuna kitu chochote kimetokea. Na kutoka mwaka 2022 kulikuwa na shida ya posting of interns. Ma interns wanachukua time kama sasa hivi tunajua ni miezi 8 interns hawajakuwa posted. Na hii ni kitu ambacho kwamba kinaumiza huduma katika hizi nini utoaji hospitali za umma. Interns wanachukua ni kama tunasema ni mgongo ama ni foundation ambayo kwamba inachukua the whole hospital, inasaidia watu kwa kupeana huduma. Sasa hivi kama nyinyi nyote mnajua kuna cover inaitwa SHIF ambayo kwamba inaokuja. Kwa upande wetu is not kitu inaitwanga comprehensive cover. Sisi madaktari twapeana services ambazo kwamba hizo hizo services tukizihitaji sisi wenyewe ni ngumu kuzipata.